Bwana Yesu asifiwe. Habari za uzima. Shalom, shalom. Ni siku nyingine leo ninakuja na ujumbe ambao Bwana amesema na mimi. Ni ujumbe ambao nilipewa jukumu la kuombea nchi ya Tanzania, pamoja na kwamba wapo waombaji pia walikuwa wakiomba Tanzania, lakini na mimi pia nilipewa jukumu hili la kuombea nchi ya Tanzania. Niliweza kuonyeshwa hali ya kiroho, maeneo gani ambayo natakiwa niyaombee, maeneo gani natakiwa niyafungue, vitu gani ambavyo vilimfanya Bwana aweze kuchukia juu ya Tanzania na kutaka kuipiga Tanzania, na nini kimetokea au Bwana anasema nini baada ya maombi haya ya kuiombea Tanzania. Niliweza kupewa mwongozo wa kuomba juu ya Tanzania. Nilipewa makundi manne ambayo haya makundi niligaiwa kwa wiki moja moja yakiongozwa na mfungo pamoja na sadaka. Nitaeleza kwa undani zaidi, na hii itakusaidia wewe uliyempokea Yesu, wewe unayeishi ndani ya wokovu, kuwa makini tena ili usirudi dhambini. Msimkwaze Bwana, msitende dhambi tena, kwa kuwa Bwana anasema katika Yoeli 2:28 na katika Ufunuo wa Yohana 3:11 mpaka 12, anasema anakuja upesi kuliko tuzanivyo. Kanisa lake liko tayari kunyakuliwa. Ufalme wa giza wanalitambua hili, kuzimu inatambua hili. Mpinga Kristo ameshajiandaa pamoja na majeshi yake kwa ajili ya kuanza kazi rasmi, kwa kuwa kanisa la Bwana linakaribia kunyakuliwa. Lakini vile vile tunaambiwa kipindi cha mwisho imani za wengi zitapoa, zitakuwa za vuguvugu. Hata wale walio na Yesu watakuwa na imani ile ya mazoea, watakuwa na wokovu wa mazoea, ndio hawa watakaobaki. Bwana anasema naja upesi kuliko wazanivyo. Akasema katika Yoeli 2:28, nitasema na watu wangu wazi wazi. Akasema tayari hata hili limeshatimia. Nimekuwa nikionyesha watu wangu habari za mbinguni na habari za kuzimu. Lengo ni kuwaonyesha hali ya kiroho na ulimwengu wa roho, wajue hukumu ipo, watengeneze njia zao, wasafishe njia zao, wajiandae kwa ajili ya kanisa langu ambalo ni takatifu nililolinunua pale msalabani Kalvari. Anasema nikiangalia naona wengi wanasema wako na mimi, lakini mimi siko ndani yao. Wengi wanasema wananipenda, lakini nikiangalia mioyo yao sipo ndani yao. Na ndiyo maana Bwana alikasirika kwa Tanzania. Aliniambia Tanzania ni kama Israeli yangu. Tanzania ni taifa langu takatifu, nimefanya agano nalo, lakini limeniacha likakimbilia kwa miungu mingine, likakimbilia kwa maagano mengine, likanichafua, likanitia wivu. Je, wamesahau kama mimi ni Mungu wa wivu? Nitaipiga Tanzania. Na ndio maana nikapewa jukumu hili la kuombea Tanzania, na nitaeleza kwa undani zaidi. Huenda itakusaidia wewe uliyesamehewa sasa uweze kuishi maisha ya utakatifu, kwa kuwa muda umekwisha. Bwana anasema nabii zake nyingi zimeshatimia. Hata ile mtapanda mbegu katika nafsi za watu imeshatimia. Kaniambia, je, Danieli haijatimia? Tayari imeshatimia. Muda umekwisha, Yesu anarudi. Waambie watu wangu naja upesi kuliko wazanivyo. Kwa hiyo utasoma kwa wakati wako Yoeli 2:28, utasoma Ufunuo wa Yohana 3:11 mpaka 12. Mimi nitaeleza zaidi juu ya Tanzania, sababu gani zilifanya Tanzania Bwana akasiriki atake kuipiga, na vitu gani niliambiwa niviombee kwa ajili ya kurudisha mahusiano tena kati ya Tanzania na Bwana yaliyokuwa yamevunjika, na kurudisha tena upendo kati ya wananchi na Bwana uliokuwa umeondolewa, na kuweza Kumfanya Bwana apate uhalali tena, kuweza kurudisha uso wake, kurudisha moyo wake kwa watu wake, kwa kanisa lake, kwa taifa lake. Kwa nitaeleza katika vipengele hivi vinne, lakini kwanza tutafanya maombi kwa ajili ya kumkaribisha Bwana na Roho Mtakatifu pia aweze kuniongoza kwa ujumbe ambao ninauleta kwenu, kwa sababu hata ujumbe baada ya kumaliza maombi nilikuwa nikiendelea na shughuli zingine za huduma, lakini Bwana amesema na mimi, peleka ujumbe huu kaseme na watu wangu, kwa sababu wapo utakaowasaidia, watajua makosa yao, watarekebisha njia zao, na mimi Bwana nitawasamehe, na mimi Bwana nitawarudia, na mimi Bwana nitaweza kurudisha mahusiano yangu kati yao na mimi, ili waingie kanisa langu walio nje, kwa sababu nchi tayari nimeshaisamehe, ila wapo wengine ambao bado wanatakiwa warudishe mahusiano na mimi. Waambie wafanye haraka wazanivyo, kwa kuwa muda umebaki mchache na shuka kwa ajili ya kanisa langu. Tutaomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu, nakushukuru kwa siku ya leo. Sante Mfalme, sante Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, Yehova Nisi, Imanueli, Sabaoth, Elikibo, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu, nakukaribisha, karibu mahali hapa. Karibu Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu unayesikia, na ndio maana hata haya nayoyaongea najua uko hapa na unasikia. Napeleka ujumbe huu Bwana kama ulivyosema, kaseme na taifa langu, kaseme na watu wangu. Peleka ujumbe huu. Wapo wenye mioyo migumu sawa, lakini wapo ambao Bwana umewakusudia, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho ngano na magugu zinatengwa. Ni kipindi ambacho wana wako, wana wa Mungu na wana wa Ibilisi wanatengwa. Bwana Yesu, tazama nalitimiza hili, kwa kuwa umenituma, napeleka ujumbe kama ulivyo, sitaongeza wala sitapunguza. Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu, tumia mawazo yangu, nenda kaseme na kundi hili, nenda kaeleze ujumbe huu ili Bwana akapate kuongea na watu wake. Natumia mamlaka hayo pia Bwana ya kufunga lolote duniani na mbinguni ambalo mamlaka haya umenipa. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, haina nguvu juu ya yeyote anayesikiliza wala juu ya ushuhuda huu na huu ujumbe ninaopeleka. Bwana, nenda kalainishe mioyo yao, nenda kaseme na watu wako. Roho Mtakatifu pia nenda kaponye mioyo yao, nenda kaguse mioyo yao, walio na mioyo migumu, walio na mioyo ya jiwe, nenda kang'oe, weka mioyo ya nyama, mioyo ya kumpenda Bwana, mioyo ya kumsikia Bwana na kumtafuta Bwana. Maana hiki ni kipindi cha mwisho ambacho kanisa la Bwana linakaribia kunyakuliwa. Unyakuo umekaribia, parapanda inakaribia kupigwa kwa ajili ya kanisa la Bwana. Roho wa Bwana, nenda kadhihirike, nenda kaseme na watu hawa. Bwana, niko tayari sasa. Namfunika mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako, na kurudishia wewe, maana wewe ndiye Mungu unayemiliki, unayetawala mbinguni juu na duniani pia. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo niliyokuwa nimepewa au mwongozo ambao niliokuwa nimeelekezwa, niliambiwa kwanza utafunga siku 3, utafanya maombi kwa ajili ya toba binafsi. Niliambiwa maombi haya yanahitajika uombe ukiwa kama dhabihu. Maombi haya utaomba sawa, lakini sio wewe anayeomba, bali Roho wangu niliyeweka ndani yako ataomba kwa niaba yako, na mimi Bwana nitashiriki maombi haya pamoja na wewe. Ndio maana nahitaji uwe dhabihu, nahitaji ufanye toba binafsi. Utafanya maombi ya toba binafsi, utafunga kwa siku 3.
ukifanya toba binafsi. Pia utatoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa Tanzania. Nikaambiwa sadaka hii, maombi utakaoiombea hiyo sadaka ni kwamba Tanzania inaenda kukombolewa. Moyo wa Tanzania, nikaonyeshwa moyo wa Tanzania kwamba umekamatwa, umeuzwa, na ndio maana ikafanya Tanzania Bwana kutaka kuipiga kwa kuwa ilikuwa mikononi mwa adui, na adui alipata uhalali kwa sababu ya dhambi zetu, dhambi zetu. Ndio maana nikaambiwa kwa kuwa moyo huu uliuzwa, kwa kuwa Tanzania ni kama iliuzwa, inakulazimu na wewe utumie lango la sadaka, na hii fedha nikaambiwa utaiombea kwamba ni sadaka kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sadaka hii inamwakilisha Bwana kwa njia ya pesa, kwa kuwa iliuzwa kwa pesa pia, na ufalme wa mbinguni unatumia pesa hii hii kukomboa moyo wa Tanzania, kukomboa wanadamu ambao ni wa Tanzania, kukomboa maagano yote yaliyowekwa kwa njia ya pesa, ikiwakilisha ufalme wa mbinguni, kwa sababu aliyeuziwa ni ufalme wa giza. Kwa hiyo unaoenda kukomboa ni ufalme wa nuru, ufalme wa Yesu. Kwa nikaambia sadaka hii itaniwakilisha mimi. Nikaambiwa kwa wao wamemwaga damu sawa, lakini kwa wewe utatumia damu yangu, damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari. Nikaambiwa ni maombi ambayo utafunga siku 3, utaomba, utajitoa kama dhabihu. Nikaambiwa ni kama Danieli, wakati anaomba alitumika kama dhabihu, aliombea kwa ajili ya Israeli. Nikaambiwa na wewe utaombea kama dhabihu. Ndio maana utafunga siku 3 na utatoa sadaka. Mimi Bwana pamoja na majeshi ya malaika tutaomba pamoja na wewe. Ndipo nilipoanza kufunga siku 3. Wakati nafunga hizi siku 3 naomba maombi ya dhabihu, nikaambiwa utapewa mwelekezo jinsi ya kuomba haya maombi. Nilipomaliza ile siku ya 3, ndipo nilipewa mwelekezo mzima. Nilipewa vipengele 4 juu ya kuiombea Tanzania. Wakati huo nilionyeshwa hali halisi ya Tanzania. Nilionyeshwa giza likiwa limetanda sana. Nikaambiwa nuru yangu imeondoka. Nikaambiwa jua langu la haki limeondoka. Nimegeuza uso wangu kwa kuwa watu wangu wameniacha, wamekimbilia miungu mingine. Akaniambia naipiga Tanzania. Ndipo nikaambiwa vipengele hivi 4 utavifanyia haya maombi kwa muda wa mwezi mmoja, siku 30 utafunga. Hapo tayari nilishafunga siku 3 kwa ajili ya toba binafsi, kujitoa mwili wangu kama dhabihu pamoja na sadaka. Na nikaambiwa utafunga tena siku 30 kwa ajili ya haya maombi. Katika hizi siku 30 utafanya hivi vipengele 4 kwa wiki moja moja. Na mimi Bwana nitakuwa nikifanya maombi haya na ukombozi pamoja na wewe, na mengi nitakuwa nikikuonyesha hali ya kiroho ya Tanzania. Wakati napewa ujumbe huu, nilionyeshwa Tanzania, nilionyeshwa baharini, nilionyeshwa Ikulu katika hali ya kiroho, nilionyeshwa hali ya kiroho ya kanisa, hali ya kiroho ya wananchi na hali ya kiroho ya viongozi. Nikaonyeshwa bahari, nikaonyeshwa samaki mkubwa sana akiwa chini ya bahari. Samaki huyu alikuwa na rangi ya bendera ya Tanzania. Nikaambiwa kama unavyomuona samaki huyu. Nikaambiwa unakumbuka kwa Yona? Nikasema ndio. Nikaambiwa ni nani aliyemmeza Yona? Nikasema samaki. Kaambiwa ndivyo Tanzania imemezwa na samaki, iko baharini.
Ili wakomboe watu hawa, inamlazimu mtu ambaye yuko nje ya Tanzania, sio ndani ya Tanzania. Nikaonyeshwa walio Tanzania kwamba wako ndani ya huyu samaki, moyo umekamatwa. Huwezi ukakomboa meli, kuikomboa kwenye bahari inataka kuzama na wewe ukiwa ndani ya meli, ni lazima uwe nje ya meli. Nikaambiwa huyu samaki na hii bendera. Nikaambiwa hii bendera ni ya nchi gani? Nikasema ni Tanzania. Nikaambiwa ndivyo moyo wa Tanzania uko ndani ya huyu samaki. Nikaambiwa haya ni maombi ambayo utayaomba ili moyo wa Tanzania uweze kutoka ndani ya huyu samaki, ndipo Tanzania itakombolewa. Wakati naanza nimepewa huu ujumbe, nakumbuka jioni yake hiyo hiyo walituma upinde wa mvua, kwa kuwa kuzimu walijua kuna maombi yanaenda kufanyika, kwa sababu anajua kinachoendelea. Lakini Bwana aliniambia usiogope, kwa kuwa maombi hayo hufanyi wewe, mimi nakutangulia mbele. Majeshi ya malaika wa kutosha wataenda pamoja na wewe. Ndipo nilipewa maeneo haya manne, nitayasoma. Eneo la kwanza niliambiwa utaomba toba kwa Tanzania kwa muda wa wiki moja. Wametenda dhambi, wamenihasi, na ndio maana ninaiadhibu, na ndio maana nataka kuipiga. Nikaambiwa dhambi ni uhasi. Wametenda dhambi, wamenihasi, na kwa kuwa wamenihasi, ili waweze kukombolewa ni lazima waombee toba. Nilionyeshwa hali ya kiroho, niliambiwa utafanya toba kwa ajili ya serikali ambao ni taifa, utafanya toba kwa ajili ya wananchi ambao ni raia, utafanya toba kwa ajili ya kanisa langu limeniacha. Nilionyeshwa hali ya kiroho ya makanisa pia. Na hapa katika toba nilikuwa naelekezwa vipengele vidogo vidogo vya toba. Kipengele cha kwanza niliambiwa toba kwa watu wake, wamemwacha Mungu wa kweli na wamemkimbilia Mungu wa uongo. Wamemwacha Mungu wa kweli, wamemkimbilia Mungu Baali. Nikaambiwa toba kwa watu wake kwa kumwacha Mungu wa kweli na kukimbilia manabii wa uongo kwa sababu ya miujiza na kutaka miujiza ya haraka. Wamemwacha Mungu wa kweli, wamekimbilia manabii wa uongo. Nikaambiwa pia utafanya toba kwa ajili ya watu wake kung'ang'ania mapambo. Tena nakumbuka wakati naonyeshwa hili swala la mapambo, ndipo nikaonyeshwa pia jinsi watu wanavyoomba makanisani wakiwa na mapambo. Ni machukizo mbele za Mungu. Bwana anachukia. Mapambo ni uchafu. Bwana anachukia, hapendezwi na mapambo. Na mapambo ndiyo yanapomfanya Bwana aone maombi siyo ya utakatifu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Nikaambiwa ombea juu ya mapambo. Nikaonyeshwa hali ya kanisa. Watu wanaomba wakiwa wamevaa maeleni, wanaomba wakiwa wamevaa mabangili, wanaomba wakiwa wamevaa cheni, wanaomba wakiwa wameweka mawigi vichwani, wameweka ma makeup. Nikaambiwa hakuna aliye mtakatifu anayekuja mbele yangu amevaa vitu vya Yezebeli. Nakumbuka wakati niko kwenye maombi haya ya mwezi mmoja, siku 30, nilikuwa nikitumiwa na watu kama 10 walikuwa wakinitumia linki ya kuingia kwenye grupu moja kwa ajili ya maombi. Roho Mtakatifu akaniambia concentrate na maombi haya unayoyafanya, ni maombi ya dhabihu. Nikaonyeshwa hali ya kiroho ya hata hilo grupu. Nikaambiwa aliyeanzisha hilo grupu ana nia nzuri kabisa kwa ajili ya maombi ya Tanzania, kukomboa Tanzania, ana nia nzuri. Lakini nikaonyeshwa pia katika grupu hilo hilo wapo maajenti ndani ambao wamevamia, wanajua lengo la grupu na wanajua lengo ni watu kufanya toba. Kwa hiyo shetani naye katuma watu wake humo humo kwenye hilo hilo grupu.
Kwa hiyo nikaambiwa ni maombi sawa ambayo yanatoba sawa, lakini shetani naye kaingiza watu wake. Kwa hiyo maombi haya yanaua ile nguvu ya maombi na kufanya Bwana aone maombi ni kama kelele. Nikaambiwa pia ni kama maombi ya mtu mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Nikaonyeshwa hata baadhi ya waombaji wanaomba vichwa wazi, wengine wanaomba wana mawigi vichwani. Kaambiwa ndio hivi, kwa sababu kilichowafanya mpaka Bwana achukie atake kupiga, moja ya makosa ambao unatakiwa uwafanyie toba ni mapambo. Angalia hawa wanaoomba, wengi wao pia wana haya mapambo, na moja ya dhambi zilizofanya Bwana wa hukumu. Je, Bwana atasikia maombi yao? Nakumbuka wengine mlikuwa mkinitumia, mtumishi, ni maombi ya toba haya kwa Tanzania, ingia ombea. Wengi nilikuwa nikinyamaza kwa sababu nilikuwa najua nachofanya. Lakini wengi wenu ni kwamba sawa, mlikuwa kwenye group, lakini mlikuwa mpo ndani ya Tanzania. Ni maombi ambayo wengi mnatakiwa, anayeomba awe nje ya Tanzania. Huwezi ukajikomboa ndani ya meli na wewe uko ndani ya meli, ni lazima utoke nje ya meli. Kwa hiyo nikaambiwa pia ombea toba kwa manabii wote na wengine wanaotoa unabii wa uongo ambao Bwana hajasema nao. Nikaambiwa omba toba juu ya manabii wanaotoa unabii ambao Bwana hajawatuma, hajasema nao. Hili pia limemchukiza Bwana. Nikaambiwa pia toba kwa kanisa lake, limeoza linanuka, wabadili mienendo yao. Kanisa limeoza linanuka, wabadili mienendo yao. Nilionyeshwa hali ya kiroho ya madhabahu za kanisani. Nilionyeshwa makanisa mengine kuna mashimo ya kuelekea kuzimu. Nilionyeshwa makanisa mengine kuna maagano ya miungu mingine, Mungu Baali, wanatumia jina la Yesu, lakini nikaonyeshwa malaika wanaohudumia hilo kanisa ni mapepo, ni mashetani, ni majini, wanafanya miujiza. Nikaambiwa waambie watu wangu narudi, jina langu Roho Mtakatifu anatosha kufanya kazi na damu yangu. Mimi Bwana sihitaji utegemezi wa nguvu zingine kama mafuta, chumvi, vitambaa. Mimi siko hapo. Waambie watu wangu waamke, muda umekwisha, kanisa linakaribia kunyakuliwa. Kanisa langu nikilinyakua, watakaobaki ukombozi wa damu yangu hautakuwepo tena. Watajikomboa kwa kupitia damu zao wenyewe. Itawalazimu wamwage damu zao ili waweze kujikomboa, kwa kuwa damu yangu, agano na wanadamu litakuwa limemalizika. Waambie waingie ufalme wa mbinguni kabla hujanyakuliwa. Niliambiwa pia toba kwa manabii wake, kwa watumishi wake. Wamejaa wivu, wamejaa chuki, wamejaa mashindano na wamekosa umoja kati yao. Waombee toba juu ya hilo. Nikaambiwa hii ni roho ambayo kuzimu imetuma roho hii kwa watumishi wengi wa Mungu: wivu, chuki, mashindano, kwamba na mimi nataka niwe kama yule, kwa nini yule yuko hivi, yule yuko hivi. Kila mtu Mungu amemwita, amempa kazi, amemsimamisha kwa kusudi lake na kwa umuhimu wake. Wote ni watenda kazi wa Mungu, wote ni wafanyakazi wa Mungu. Hakuna aliye juu au aliye chini, wote thamani ni moja. Wote tunatakiwa tushikamane, tufanye kazi ya Bwana, kwa sababu huyu akimletea Bwana mavuno mengi, yule mavuno mengi, mwisho wa siku ni Bwana ndiye tunayemtumikia. Sisi wote ni watumishi wa Bwana. Hatupasi kuoneana wivu, hatupasi kuchukiana, hatupasi kushindana. Tunaambiwa haya yote ni ya shetani na wakala wake. Wana wa Ibilisi wana umoja, wanashikamana kweli kweli. Angalia wachawi wanavyosaidiana, angalia waganga wanavyosaidiana. Je, watu wangu kwa nini hawashirikiani? Kwa nini hawasaidiani? Kwa nini hawashikamani? Wivu, chuki, mashindano, kukosa umoja kati yao. Lakini nikaambiwa toba kwa watumishi wake, wamejiinua wao na kukosa unyenyekevu. Kaambiwa angalia, wamejiinua sana, wanajiona wao ndo kama Mungu, wanajiona wao ndo kila kitu. Wanasahau mimi Bwana ndiye niliyewatuma, mimi ndiye niliyewainua.
Mimi ndiye niwapae nguvu, awafanye miujiza, awaponye kwa majina yao, wanaponya kwa jina langu, waombee toba ya kukosa unyenyekevu na kujiinua. Niliambiwa pia waombee toba kwa watu wake kuwa wavivu, hawatafuti uso wa Bwana. Bwana akaniambia angalia katika Yoeli 2:28. Ninasema sasa hivi na watu wangu wazi wazi, mpaka watoto wadogo nasema nao, kwa malango ya ndoto, kwa maono, wengine wanatoa na unabii, nasema nao. Kwa nini wasinitafute? Mimi bado niko duniani, ila nakaribia kuondoa kanisa langu, watanitafuta hawataniona. Kwa hiyo toba kwa watu wake kukuwa wavivu. Mtu anaota ndoto, badala ya kurudi magotini, Bwana nimeota hiki, umesema hiki na mimi sijakielewa, naomba nifafanulie. Anatakiwa arudi magotini afanye maombi, lakini badala ya kurudi magotini anatafuta mtumishi wa Mungu, nimeota hivi, nimeota hivi, je, nini maana yake? Lakini hata huyo mtumishi wa Mungu ni mwanadamu kama wewe, anasema na Mungu huyo huyo mmoja ambaye na wewe unamwamini, na ndio maana umemwendea. Hata wewe Mungu anaweza kusema na wewe. Jisogeze karibu na Mungu, ishi maisha ya utakatifu, soma sana neno la Mungu, fanya maombi, kuwa mtu wa kufunga, utauona uso wa Bwana. Na Bwana atasema na wewe wazi wazi kama anavyosema na watumishi wake. Lakini kwa sababu ya uvivu, kuto kukubali kuingia gharama, kwa sababu ili usogee karibu na Bwana kuna gharama pia, gharama ya kuishi maisha ya utakatifu. Sasa watu hawataki kuishi maisha ya utakatifu, wanataka wepesi. Embo fikiria, kuanzia asubuhi mpaka jioni mtumishi ana kazi ya kutafsiria watu ndoto, huyu kaota hivi, huyu kaota hivi. Je, kazi ya Mungu itafanyika? Mtumishi atafanya kazi ya Mungu sasa? Atakaa magotini na yeye aseme na Mungu, unasema nini sasa juu ya nini natakiwa nikifanye? Iwapo atakuwa na tafsiri ndoto za watu ambao watu hawa hawa wanaweza kwenda magotini wao kama wao na wakaomba na Bwana akasema nao. Kwa hiyo nikaambiwa toba kwa watu wake kwa ajili ya uvivu wa kumtafuta Bwana. Hawataki kuingia gharama ya kuomba, kusoma neno, hawataki. Wanasema wako bize na maisha, maisha tutayaacha. 8, nikaambiwa toba kwa manabii wake kumwacha Bwana na kujiunga na miungu mingine, Mungu Baali. 9, nikaambiwa toba kwa manabii wa uongo, wanauza nafsi na roho za watu wake kwa Baali. Nikaambiwa angalia mikataba waliofanya, wanafanya makanisa kwa kivuli cha jina langu, lakini mimi siko pale, na Mungu anayehudumia pale siye Mungu wa mbinguni, ni Mungu Baali ambaye amefanya mikataba na watu hawa, wanatoa kafara kwa hawa watu. Nikaambiwa angalia idadi za watu wanaokufa kwa ajili ya sadaka zao wanazozifanya kwa ajili ya kuimarisha hizo madhabahu zao. Nilionyeshwa baadhi ya mafuvu katika madhabahu, nilionyeshwa pembe zikitoka damu. Niliambiwa hiki ndicho kinachoendelea, ni maagano ya Mungu mwingine, Mungu Baali. Wanauza nafsi za watu. Ni kwamba wewe unaenda kanisani pale unajiungamanisha na yule Mungu wa pale, kwa hiyo na wewe nafsi yako ni kama imeuzwa. Nikaambiwa angalia biashara aliyokuwa akifanya Yezebeli, kuuza miili na nafsi za watu. Mnaenda makanisani sawa, ni kwa sababu ya upofu, kwa sababu ya kutokuwa na Roho Mtakatifu, mnashindwa kuongozwa kujua wapi kuna nuru, wapi hakuna nuru, wapi Yesu yupo, wapi Yesu hayupo. Mnaingia tu ili mradi ni kanisa. Lakini Bwana anasema hivi, muda umebaki mchache, atawafunua manabii wa uongo kwa kuwa watabaki. Na wengi mtawalilia hao manabii, kwa nini wewe ndio uliyetusababisha sisi tubaki? Itakuwa ni too late. Wenzenu wamefanya mikataba na Lucifer, wanajua kwamba hawatanyakuliwa. Lakini tuombe sana Mungu azidi kufunua macho ya rohoni kuweza kujua. Na ndio maana kabla hujaenda kanisani muulize Bwana hali ya kiroho ya hii madhabahu, huyu kuhani wa madhabahu na hali ya kiroho, Bwana uko hapa?
Bwana anapenda watu waende na maswali kama hayo, anawafunua, anawaeleza, mwanangu hapa sipo, mwanangu hapa nipo. Bwana anasema na wewe. Amani isipokuwepo na Yesu hayuko hapo. 10, toba kwa makuhani wake kutosimama nafasi zao katika uombaji. Niliambiwa makuhani wameacha kuomba. Bwana amewaita wengi kama walinzi katika malango, lakini wameacha kuomba kwa visingizio. Wengi wako bize na maisha, wengine wamezimwa. Nikaambiwa angalia, wengine taa zao zimezimwa ndani. Na hata hiyo Tanzania kama samaki, nilionyeshwa katika lile giza nililokuwa nimeonyeshwa, nilionyeshwa giza na vitaataa vichache sana. Nikaambiwa hawa ndio kidogo wale, yani ndio wachache ambao wana mimi ndani yao, wana wokovu wa kweli ndani yao, lakini hawa wachache hawawezi kuikomboa Tanzania. Bwana natakiwa niingilie kati, nahitaji muombaji, na ndio maana nasema niliangalia mtu miongoni mwenu atakayeacha njia zake, atakayenifuata mimi Bwana, nisiweze kuipiga ile nchi. Bwana anatafuta mtu. Mtu huyu unaweza ukawa hata wewe, iwapo utakubali kuingia gharama kuishi maisha ya utakatifu. Lakini 11 nikaambiwa toba kwa makanisa yake, kumfuata Mungu wa fedha na kumwacha Bwana. Nikaambiwa angalia makanisani wanafikiria fedha zaidi. Walio na fedha wanawekwa juu, walio na fedha wanapewa thamani. Bwana aliniambia iko wapi thamani ya nafsi zangu? Watumishi wangu ninaowaita, nimewaita waweke vipaumbele thamani za nafsi za watu wangu, sio thamani za fedha za watu wangu. Na hii nikaambiwa ndiyo sababu ambayo Mungu Baali ametumia nguvu nyingi na uvuvio mwingi kuwafanya watumishi wengi wamwabudu Mungu wa fedha. Kwa sababu angalia katika ile miungu Danieli aliyoonyeshwa, kuna Mungu ulikuwa Mungu wa dhahabu, Mungu wa chuma, Mungu wa shaba na Mungu wa fedha. Kaambiwa Mungu wa fedha amekamata sana makanisa pia, na watu wengi sana wanatumikia fedha, na ndio maana wengine wanaamua kuingia Freemason, wamwage damu za watu kwa ajili tu ya pesa. Wameweka pesa mbele, wanamwabudu Mungu wa fedha. Waambie naja upesi. Lakini vile vile nikaambiwa toba kwa rais, kuingia mikataba mibaya na Baali, mikataba ya kuzimu. Mikataba hii inahusu nafsi, roho na nyota. Ni katika ulimwengu wa roho. Muombee rais toba. Ni mikataba ambayo ilifanyika kipindi nilionyeshwa Tanzania toka kipindi cha kwanza kabla ya uhuru mpaka sasa hivi. Nikaambiwa kuna maagano mengi yalifanyika. Nilionyeshwa mpaka jinsi ambavyo muungano wa Tanzania ulivyotokea, udongo ulivyochanganywa, maagano yalivyofanyika. Niliambiwa fanya toba, safisha. Lakini zaidi ya yote niliambiwa toba, muombee toba rais. Kuna mikataba mingine ameifanya ambayo katika hali ya mwili inaonekana ni mizuri, lakini mikataba hii aliyowauzia walikuwa rohoni. Nikaambiwa toba ya kuuza rasilimali za nchi yake takatifu, ambayo katika ulimwengu wa mwili kuna maeneo na kuna vitu vya Tanzania viliuzwa, lakini waliouziwa walifanya maagano katika ulimwengu wa roho, na maagano haya yamewatia tanzi. Toba ya kuuza rasilimali za nchi yake takatifu. Tanzania ni nchi yake takatifu. Bwana amechukia rasilimali zake katika ulimwengu wa roho na wa mwili kwamba vimeuzwa, na mwisho katika kuuzwa vimefanywa maagano na miungu mingine. Nikaambiwa kama madini, kama migodi, nikaambiwa malighafi, hivi vimeenda kwa adui, katika mikono ya adui wake. Bwana ndio maana alichukia akataka kuipiga Tanzania. Lakini vile vile nikaambiwa toba kwa ajili ya misingi ya nchi kuharibiwa. Akaniambia misingi ya nchi imeharibiwa kutokana na maagano, kutokana na mikataba imeharibiwa. Omba toba juu ya hilo. Nikaambiwa vile vile toba kwa ajili ya bunge, toba kwa ajili ya mahakama, toba kwa ajili ya mawaziri ambao ni serikali hii.
Wamemwacha Bwana na kujiunga na adui wa Bwana. Nikaonyeshwa hali ya kiroho, jinsi ambavyo viongozi wengi wanavyokimbilia kumwaga damu kwa ajili ya manufaa yao. Bwana akaniambia damu za watu wengi zinanililia. Akaniambia madhabahu nyingi zinalia hizi damu, ardhi zinanililia hizi damu, inataka haki. Wengi wamenyamazishwa, wengi wamekatishwa uhai wao kwa sababu ya tamaa ya fedha na madaraka. Kaambiwa ni vitu ambavyo vimenichukiza mimi Bwana, nataka niipige Tanzania. Kwa hiyo niambiwa omba toba kwa ajili ya bunge, mahakama, mawaziri kumwacha Bwana na kujiunga na kumfuata Mungu mwingine. Lakini nikaambiwa omba toba kwa ajili ya ardhi ya Tanzania na damu isiyo na hatia inayomlilia Bwana iliyomwagwa katika madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga, katika mauaji. Hizi damu zinamlilia Bwana, omba toba na unyamazishe damu zile. Nikaambiwa omba toba kwa rais na mikataba mibovu na mataifa ya Ulaya, mataifa ya Amerika na mataifa ya China, kwa kuwa mikataba hii inahusisha pia makubaliano ya miungu migeni, kwa sababu mlipoambatana na miungu migeni mlileta vita malangoni. Kaambiwa na hii ndio sababu Bwana anataka kuipiga Tanzania. Lakini nikaambiwa toba kwa ajili ya nchi kukubali mikataba ya mpinga Kristo. Nikaambiwa Sunday law na climate change. Mnaona kama climate change na Sunday law. Nikaambiwa ni mikataba ambayo tayari imeshasainiwa. Nikaambiwa omba toba juu ya hili. Hili pia ni kitu ambacho kilimchukiza Bwana. Lakini vile vile nikaambiwa omba toba kwa taifa kuabudu miungu migeni, mizimu na machifu. Nikaambiwa angalia, nilionyeshwa nchi moja, nilionyeshwa mkoa mmoja ambao ni Lindi. Bwana alinionyesha hali ya kiroho ya Lindi. Nilionyeshwa katika bahari pembezoni, nikaambiwa unapaona hapa? Nikaambiwa hapa ndipo walizika makabila yote ya Tanzania, walizikwa hapa. Nikaambiwa Lindi ndio iliyokamata ulimwengu wa roho kwa Tanzania. Kuna agano kubwa sana limefanywa katika nchi ya Lindi. Nikaambiwa na haya makabila yote ni kwamba yalizikwa hapa, ambayo haya makabila yalifanya maagano kupitia kuzikwa kwao, kupitia damu yao kumwagika, na ndio maana vitu vingi vikawa vimefunga nchi ya Tanzania. Nikaonyeshwa na hali ya kiroho ya Lindi, nikaambiwa angalia ukame uliopo Lindi na vijiji vilivyopo Lindi. Niliona ukame kama jangwa. Nikaambiwa hivi ndivyo neno langu halipo. Nikaambiwa angalia idadi ya Wakristo waliopo maeneo haya, je, ni kubwa? Nikasema hapana. Nikaambiwa fanya ukombozi. Sikumbuki ni kijiji gani, lakini nilionyeshwa pango, ndani kuna nyoka. Huyu nyoka alikuwa na rangi kama nyekundu, mkubwa, akiwa na mtoto wake. Niliambiwa huku kote utapita kwa ajili ya kukomboa. Lakini katika maombi mpaka tunamaliza, yule nyoka alifanikiwa kupigwa na jiwe ambao ni neno la Mungu, alikufa pamoja na mtoto wake, na lile pango lilichomwa moto. Na Lindi ilifanikiwa kukombolewa na vile vijiji. Nakumbuka wakati damu ya Yesu inamwagwa ilikuwa inapita ardhi inafuka moshi. Kaambiwa damu yangu inachoma, inaharibu. Na baada ya hapo niliona ardhi kama mvua imenyesha imekuwa mbichi na majani yakaanza kuota. Nikaambiwa neno langu, wokovu umeingia. Nikaambiwa watu sasa injili imefunguliwa, wokovu umeingia. Hata hapa ninao watu wangu watakaoingia kanisa langu takatifu, kwa kuwa narudi.
Nilionyeshwa mizimu na machifu. Niliambiwa hata kiongozi mkuu wa nchi wakati anakabidhiwa, alikabidhiwa sawa, lakini alikabidhiwa na masuala ya mizimu na machifu. Kuna maagano yalifanyika. Kaambiwa ombea juu ya hili toba. Lakini vile vile nikaambiwa ombea, kuna mikataba ya Freemason na Illuminati ambayo serikali imeingia nayo, kuna maagano ameyafanya, ombea juu ya mikataba hii. Nikaambiwa vile vile ombea toba juu ya wananchi wote, viongozi wote na serikali kujichafua na kupoteza utakatifu kama taifa takatifu ambalo Bwana alilibariki. Kaambiwa Tanzania ni kama Israeli Bwana alivyokuwa ameibariki. Kaambiwa toba kwa taifa lake kuuzwa kwa adui. 23. Nikaambiwa toba kwa kanisa lake, kiburi, mizaa, ujeuri, kukosa utii mbele yake. Watu wanaleta mazoea, watumishi wa Mungu wanaleta mazoea, wanaleta kiburi, wanaleta mizaa wanapokuwa madhabahuni. Wanahubiri huku wanakuwa na mizaa. Hawajui kwamba mizaa ni lango mojawapo ambalo linamruhusu shetani naye atumie lango hilo hilo kukamata madhabahu ya kanisa na kuizima nguvu ya Bwana. Na mwisho wa siku kanisa kubaki mwilini na sio rohoni, likijiongoza mwilini. Lakini vile vile nikaambiwa toba kwa kanisa lake kukosa unyenyekevu kwake. 25, toba kwa kanisa lake mavazi yasiyofaa. Kaambiwa angalia, wanaenda kanisani wamevaa suruali, wanaenda kanisani wamevaa nguo fupi, wanaenda kanisani wamevaa nguo kama za ukahaba. Je, mimi ni kahaba? Wanavaa vitu vya Yezebeli. Je, haikuandika kwamba mbinguni hakitaingia chochote kitu ambacho kina unajisi na uchafu? Mimi ni mtakatifu. Wanaoniabudu na kunifuata ni lazima wakubali utakatifu pia. Lakini vile vile niambiwa toba kwa taifa kumwacha Bwana. Toba vile vile nikaambiwa muombee rais toba. Kuna maagano ambayo yameingia katika uongozi wake, yalikuwa tayari yameshafanyika. Maagano hayo bado yanaendeleza. Ndio maana nikaambiwa Bwana anafuatiliza kizazi baada ya kizazi, muombee toba na umtenge na maagano haya. Na vile vile nikaambiwa toba kwa ajili ya kubadilisha maumbile. Nikaambiwa angalia, wengine wanafanya maplastic surgery sasa hivi, Tanzania pia imeshamili. Ni dhambi hii. Nikaambiwa toba kwa wanandoa, waombee wanandoa toba. Dhambi nyingi zinafanyika ndani ya ndoa. Nikaambiwa shetani amevamia ndoa, waombee toba wanandoa. Wanaishi sawa, lakini wengi upendo haupo, ni kwa sababu adui amevamia lango la ndoa. Kwa sababu hiki ni kipindi ambacho mume na mke watatengana, ni kipindi ambacho nuru na giza vitatengana. Shetani amevamia lango la ndoa, akijua kabisa akifanikiwa lango la ndoa, aidha mume na mke watapotengana, watoto pia ikiwezekana wakose mbingu. Bwana akaniambia, waambie watu wangu wasimame imara, mimi ni Mungu mwenye nguvu na nitawaokoa, kwa sababu ni kipindi sio chepesi. Waache Roho wangu, Roho Mtakatifu awaongoze, waombee familia zao ili wanyakuliwe pamoja na familia zao. Lango la ndoa, upendo umepoa, shetani amevamia ndoa. Wengine mlikuwa mnaishi kwa amani, lakini sasa toka umempokea Yesu ni vita, ni vita sawa, kwa sababu shetani hataki wote mnyakuliwe. Simama imara na wokovu, Bwana atakupigania. Lakini vile vile toba kwa ajili ya familia, ombea familia nyingi pia bado zina maagano na miungu mingine. Nilionyeshwa mizimu, nilionyeshwa machifu. Haya ni maagano ambayo waliyafanya mababu na mababu, bado familia zao zinaambatana nazo. Ombee toba na uwatenge nazo. Lakini nikaambiwa toba kwa mapenzi ya jinsia moja. Nikaambiwa hii ni roho ya Wanefili. Waombee toba juu ya mapenzi ya jinsia moja. Nikaonyeshwa taasisi mbalimbali ambazo hizi ndizo zinachangia kwa asilimia kubwa, zipo kama taasisi, lakini lengo kuu ni kuleta hii roho ya ushoga.
roho ya jinsia moja. Nikaambiwa hizi ni roho, ni mapepo yako ndani yao. Lakini zaidi ya yote nakumbuka wakati naendelea hii wiki kufanya haya maombi, nikiwa katika siku ya tatu, nakumbuka nilitumiwa video Mwakyembe akiweza kuongelea masuala juu ya kifichua hizi taasisi. Roho Mtakatifu akaniambia hiki ndicho ulichokuwa unakiombea na sasa kinaanza kudhihirika mwilini, kwa sababu kilikuwa rohoni. Mwakyembe aliibuka wakati niko bize na haya maombi ya toba, hii roho ya Wanefili. Nikaambiwa pia hata misaada mingi inayokuja nchini inakuja sawa, lakini misaada ambayo imenuizwa roho za unefili ndani yake, roho za ushoga ndani yake. Hata watu wanapotumia, nikaambiwa hata watu wanapotumia, kwa kuwa hawako rohoni, kwa kuwa hawaviombei, hawavitakasi, wengi wao wanakuta hizi roho zinawavaa na zinawaishi ndani yao na wanaziishi. Lakini nikaonyesha baadhi ya pipi, nikaambiwa angalia hizi pipi pia zinaingiza hizi roho za ushoga. Nakuta mtoto amebadilika ghafla, mtu amebadilika ghafla, anaingia na hiyo tamaa kumtamani mwenzio wa jinsia moja, sio yeye, ni roho. Nikaambiwa piga roho hii, ombea toba juu ya hii roho, na utakuja kuipiga hii roho, kuing'oa, ili watu wangu wapate kuachiwa huru kwa kuwa wamevamiwa. Na wakati nikiwa naendelea kuomba, Mwakyembe naye akiwa anaendelea kufichua haya, nakumbuka usiku nikiwa kwenye mkesha nikaambiwa muombee sana Mwakyembe, kwa kuwa kwa kufichua haya mwilini yupo hatarini, muombee. Ufalme wa giza hujafurahi haya, muombee. Nilifanya hivyo. Lakini vile vile nikaambiwa toba mwisho 32, nikaambiwa toba kwa nchi yake, toba kwa Tanzania, toba kwa viongozi, toba kwa serikali, toba kwa wananchi na toba kwa kanisa, kukosa imani. Yesu akaniambia hiki ni kipindi cha mwisho ambacho imani za wengi zitapoa, zitayumba. Wengi wamekosa imani, wameniacha kwa sababu imani zao zimeyumba. Waombee toba kwa kukosa imani. Kwa hiyo haya ndiyo yalikuwa maombi ya wiki moja. Nilikuwa nikiomba mchana na nikiomba usiku mkesha, na nilikuwa kila navyoomba nazidi kufunuliwa zaidi. Lakini baada ya hapo nikaambiwa kwa kuwa umeshamaliza maombi ya toba, nilipewa vipengele vinne kwa wiki wiki mpaka siku 30. Niliambiwa kipengele kinachofuata utaombea, kwa sababu umeshamaliza toba, utaombea ukombozi wa Tanzania. Haya ni maombi baada ya toba. Umeomba toba, Bwana amesikia toba, sasa unatakiwa wakomboe. Vitu nilivyoambiwa kuvikomboa, niliambiwa utavunja madhabahu zote, na nilipewa mistari. Niliambiwa Waamuzi 6:25, niliambiwa Yeremia 1:10, Yeremia 51:20. Niliambiwa mistari hii utasimama nayo pia. Na mimi Bwana pamoja na Roho Mtakatifu malaika tutashughulika. Nakumbuka wakati naanza haya maombi ya ukombozi, nilijiona niko kwenye kama mtumbwi. Niliona mbele yangu jua likiwa linaongozana pamoja na mimi. Niliambiwa hili ni jua la haki, ni mimi mwenyewe Bwana. Na niliona malaika pia wakiongozana pamoja na mimi. Niliambiwa mnaelekea baharini kwenda kuanza ukombozi. Wiki nzima hii itakuwa ni maombi ya vita. Nakumbuka hiyo wiki pinde zilikuwa zikisimama sana na kuzimu walituma ile robo mwezi, ni radi ya kunisambaratisha. Lakini Bwana aliniambia usiogope, kwa kuwa walishatuma mara nyingi sana toka nimeanza vita vya ukombozi mpaka leo, toka nimeanza kumtumikia Bwana mpaka leo. Walishatuma sasa ni karibu mara 150 nikisema ni hesabu, lakini wamekuwa wakishindwa, kwa kuwa Bwana aliniambia nimekuficha. Na huu mtumbwi niliambiwa unaelekea baharini, kwa sababu sasa ndio unaenda kukomboa moyo wa Tanzania kwa hii wiki nzima. Nakumbuka wakati naomba ulikuja kama upepo, Na huu upepo ulikuwa kama ni kimbunga kinazunguka kinakuja, lakini kabla hakijanifikia kilikuwa kidogo mbali, niliona radi imepita katikati, kile kimbunga kilikatika, alafu nilipita katikati yake. Kaambiwa watatumia silaha nyingi lakini hawatakuweza, kwa kuwa mimi Bwana nimetangulia mbele yako. Ndio maana nilikwambia uombe maombi ya dhabihu, kwa kuwa ni lazima uwe kama dhabihu. Na katika maombi ya ukombozi niliambiwa vunja madhabahu zote za Baali. Katika madhabahu niliambiwa madhabahu za waganga, wachawi, madhabahu za Freemason, miungu ya fedha, madhabahu ovu, madhabahu za miungu ya mavazi. Zipo madhabahu pia miungu ya mavazi, madhabahu za mizimu na machifu, madhabahu za Mungu bahari, madhabahu za kuzimu, madhabahu za mpinga Kristo, madhabahu za miungu migeni. Na hapa mpinga Kristo niliambiwa madhabahu ambayo inavuvia juu ya Sunday law na climate change. Niliambiwa madhabahu iko kuzimu lakini imeunganishwa na Tanzania. Na hii nikaambiwa ni madhabahu ambayo nchi zote za duniani zimejengewa hii madhabahu, kwamba dunia nzima ikubali hii sheria ya mpinga Kristo. Nikaambiwa piga madhabahu hii, vunja, itenge Tanzania na hii madhabahu, itenge Tanzania na kuzimu juu ya hiki walichokijenga, kwa sababu wamejenga kwa nchi zote, ili watakapotoa oda ni kwamba wote wakubali, kwa sababu dunia inaenda kuwa moja. Mpinga Kristo anaenda kuanza kufanya kazi sasa, akisaidiana na nabii wa uongo, wameshaungana. Nikaambiwa hizi ndizo madhabahu. Na mbili, nikaambiwa utafanya ukombozi katika kuvunja maagano ya ardhi yaliyounganishwa na miungu migeni kwa njia ya damu za kafara, kwa njia ya laana, kwa njia ya viapo. Nikaambiwa siku Tanzania ilipofanya kiapo Muungano Day cha ardhi, kuna agano Bwana alinionyesha katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili tuliona kama muungano, lakini ulimwengu wa roho kuna vitu viliendelea. Kuna kiapo kilifanyika, waliapa. Na vile vile nikaambiwa vunja maagano ya ardhi katika matambiko, ndio hii mizimu na machifu. Na vile vile nikaambiwa vunja maagano ya mikataba ya kuuzwa kwa nchi, hasa ardhi, ambayo mikataba hii ilifanyika toka vipindi vya marais waliopita mpaka sasa, bado ilikuwa ikiendelea. Niliambiwa vunja. Na tatu, nikaambiwa vunja maagano yote ya kanisa lake yaliyofanya na Mungu Baali, kwa kujua na kutokujua kanisa lake. Kanisa ni wewe unayemfuata Bwana. Kanisa ni wewe mwanadamu. Yesu akija abebi majengo na kubeba wewe mwanadamu, kanisa lake. Nikaambiwa vunja maagano yote ya kanisa lake waliofanya na Mungu Baali. Nikaambiwa maagano ya fedha, maagano ya mapambo, maagano ya kuuza nafsi. Makanisa wanauza nafsi za watu. Fanya toba na uvunje, kwa sababu niishafanya toba. Nikaambiwa vunja haya maagano. Nikaambiwa vunja maagano ya kanisa lake juu ya umaarufu. Wanapeleka nyota za waumini kwa ajili ya kupata umaarufu. Vunja haya maagano aliyofanya na Mungu Baali, makubaliano aliyofanya na Mungu Baali, vunja. Nikaambiwa vunja maagano ambayo amefanya kumwamini Mungu Baali na kumnyenyekea kama ndiye Mungu wao, yavunje haya maagano. Kaambiwa pia vunja maagano ya kutumia vitu vya miungu mingine Mungu Baali makanisani kama mapambo, kama suruali. Nikaambiwa vunja. Lakini vile nikaambiwa katika maombi haya ya ukombozi, bomoa, futa, haribu madhabahu za sadaka za miungu migeni kama kafara za damu ambazo ni sadaka za damu, fedha ambayo tunaambiwa hapa nchi iliuzwa kwa adui kupitia fedha. Haya ni maagano ya Freemason na Illuminati niliambiwa. Ombea juu ya hilo, vunja. Kwa wakati naomba, Roho Mtakatifu alikuwa akinielekeza hivi, maana ninasoma kama vile nilivyokuwa naandika, vile Roho alivyokuwa ananielekeza. Lakini vile vile nikaambiwa bomoa, futa na uharibu madhabahu za kutoa sadaka kwa miungu migeni ambako alitoa madhabahuni. Nikaambiwa watu wangu wengi wanahukumiwa kutoa sadaka kwa miungu mingine, wanaenda makanisa ambayo mimi sipo, sadaka zao wanapotoa zile sadaka zinawahukumu. Neno langu linasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Mioyo yao ipo kwenye madhabahu za miungu mingine, wamemtolea Mungu mwingine sadaka. Na mimi Bwana wananipenda sawa, lakini rohoni sipo, kwa kuwa Mungu mwingine amekamata mioyo yao. Waombee toba, na ndio maana nilifanya toba na nikaambiwa komboa mioyo yao na uweze kubomoa, uweze kufuta na kuharibu makubaliano yaliyofanyika na zile madhabahu zilizowakamata mioyo yao kwa lango la sadaka walizomtolea Mungu wa madhabahu ile. Lakini vile vile nikaambiwa katika maombi haya ya ukombozi, nikaambiwa komboa moyo wa Tanzania uliouzwa lango la sadaka kwa miungu migeni. Na hii ndio sababu kuu ambayo ilifanya Tanzania ikamatwe na izame chini ya bahari na kumezwa na samaki. Nikaambiwa utatumia Luka 12:34, Mathayo 6:21. Nakumbuka wakati naendelea kufanya maombi haya nilimuona yule samaki ametumbukizwa yuko ndani ya jeneza. Nikaambiwa na sasa kuzimu, kwa kuwa wamekasirika, wanaona ukombozi unaenda kutokea, huyu samaki ameingizwa ndani ya jeneza. Ni maombi ambayo utayafanya kuhakikisha kabla huyu samaki hajafa. Samaki akifanikiwa kufa ni kwamba Tanzania imekufa, nitaipiga. Na mwisho katika maombi ya ukombozi nikaambiwa futa na kuichoma mikataba yote ya miungu migeni, mikataba ya ardhi, mikataba ya bunge, mikataba ya mahakama, Freemason, Illuminati, mikataba ya rais aliyoifanya na miungu migeni, mizimu na machifu, kwa kujua na kutokujua, kama matambiko, nafsi, nyota, mali asili za nchi. Nikaambiwa futa na kuichoma mikataba ya mpinga Kristo ambayo ilifanyika katika nchi. Na vile vile nikaambiwa futa na kuchoma mikataba ya ndoa ya jinsia moja, ambayo hii mikataba iko mbioni, iko mbioni kutaka kusainiwa. Ifute hii mikataba katika ulimwengu wa roho na uichome moto, ili kupitia hii msaidie rais aweze kukataa mikataba hii ya ndoa za jinsia moja. Lakini vile vile nikaambiwa futa na kuichoma moto mahusiano ya jinsia moja, ng'oa hii roho ya wanefili itoke ndani yao, na mikataba hii choma, na hizo taasisi zao choma katika ulimwengu wa roho, vunja na kuharibu, ili watu wangu waweze kuwa huru. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo mawili niliyokuwa nimeelekezwa. Ilikuwa ni kwanza toba kwa Tanzania, na pili ukombozi, ambayo alikuwa ni maombi ya ukombozi, ambayo katika maombi haya sasa mpaka hapa nilikuwa tayari wiki mbili nimeshatumia, zimeshapita hizi wiki mbili. Ninakuja na mwendelezo mwingine ambao mwendelezo huu nitaelezea kipengele cha tatu na kipengele cha nne cha mwisho, na Bwana anasema nini baada ya maombi haya.